Rais Donald Trump na hasimu wake katika uchaguzi ujao wa Marekani kutoka chama cha Democratic Joe Biden wamekabiliana katika mdahalo wao wa kwanza wa kampeni huko mjini Cleveland. Sehemu kubwa ya mdahalo huo uliodumu kwa saa 1.5 ulishuhudia Trump akimwingilia kati Biden wakati alipokuwa akitoa hoja zake na hata kumtatiza mwendesha mdahalo huo, mtangazaji wa kituo cha Fox News Chris Wallace.
No, No, we have We have ended this segment.
Court not gonna give a list.
We're going to move on to the second segment.
Wakati mmoja Biden, ambaye kabla ya kuanza kwa mdahalo alikuwa amesema kwamba atakuwa mtulivu, alilazimika kumtusi Trump baada ya kuhisi kukerwa na kauli zake.
The left.
Will you shut up, man?
Listen, who is on your list, Joe?
Suala la maandamano yanayopinga ubaguzi wa rangi ambayo yameikumba Marekani kwa miezi sasa lilizungumziwa pia katika mdahalo huo, huku Trump akimshambulia Biden kwa kuunga mkono maandamano hayo. Alipoulizwa iwapo analaani vitendo vya watu weupe wanaojihisi kuwa ni bora kuliko watu wa rangi nyingine nchini Marekani, Trump alikataa kulaani makundi ya watu wa aina hiyo.
I would say almost
Naweza kusema kila ninachokiona kinatokana na mrengo wa kushoto wala sio mrengo wa kulia. Niko radhi kufanya chochote, nataka kuwepo na amani, lakini lazima mtu atoe suluhu kwa Antifa na mrengo wa kushoto, kwa sababu hili si jambo la mrengo wa kulia tu.
Because this is not a right-wing problem.
Kutokana na kashfa iliyoibuka hivi majuzi kuhusiana na Trump kukwepa kulipa kodi kwa miaka kadhaa bila kutoa ushahidi wowote, alipoulizwa rais huyo alisema kwamba amelipa mamilioni ya fedha.
I know that you pay.
Najua unalipa kodi nyingi tu, ila nakuuliza hili swali. Ni kweli kwamba ulilipa dola 750 tu kama kodi kwa miaka 2?
Taxes each of those 2 years.
Nililipa mamilioni ya dola kama kodi, na kulikuwa na taarifa katika gazeti moja kwamba nililipa dola milioni 38 mwaka mmoja, na mwaka uliofuata nikalipa dola milioni 27, na mtaona ukweli nitakapomaliza.
You'll see it as soon as it's finished. You'll see it.
Kura ya maoni iliyofanywa na shirika la habari la Reuters pamoja na shirika la Ipsos mwezi huu inaonyesha kuwa wapiga kura 4 kati ya 10 katika miji ya Florida, Michigan, Pennsylvania na Wisconsin wamesema watampigia kura Biden. Hii ni kinyume na ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita ambapo watu 3 kati ya 10 weupe kutoka miji hiyo ndio waliosema watampigia kura Hillary Clinton.
Support. He has no law enforcement support.
That's not true. That's not.
Almost nothing.